Hadi kufikia mida za dhuhuri, viongozi wa vyama tofauti vinavyozingira mrengo huo walikuwa wanawasili katika hoteli ya Great Rift Valley Lodge tayari kwa mkutano huo. Wanahabari waliokuwa wamekita kambi katika eneo hilo walikatazwa kuingia ndani. Baadhi ya hoja inayotakiwa kung'amuliwa ni pamoja na kitendawili cha atakaye kuwa mgombea rasmi wa urais wa muungano huo. Kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya chama cha ANC na kile cha Wiper, kila mmoja akidai kuwa kinara wake ndiye anapaswa kubeba bendera ya chama hicho. Chama cha Wiper kimedai kuwa Kalonzo Musyoka ndiye anapaswa kuwa mgombea rasmi wa chama hicho kutokana na idadi kubwa ya wabunge wa Wiper kwenye mabunge yote mawili. ANC kwa upande wao wameshikilia kuwa Musalia Mudavadi anayo umaarufu kupitia kiasi eneo la magharibi ambako kuna idadi kubwa ya wapiga kura ikilinganishwa na eneo la Ukambani anakotoka Kalonzo Musyoka. Hata hivyo, kunalo pendekezo la kufanya kura ya maoni ambayo itasaidia katika kutatua mzozo wa ni nani atakayewania urais kupitia tiketi hiyo. Aidha, katika mkutano huo, mjadala wa nembo itakayotumika na muungano huo pia unatakikana kujadiliwa, huku kamati ya watu 12 iliyoteuliwa hapo awali ikitarajiwa kuwasilisha rasmi ripoti yake ya utathmini kuhusu jinsi muungano huo umekuwa ukifaulu na njia za kuungana na vyama vingine zaidi. Suala nyeti la KANU kudaiwa kukataa kujiondoa katika ushirikiano walionao na Jubilee pia linatarajiwa kuwa mojawapo ya ajenda ya mkutano unaoendelea eneo la Naivasha. Chama hicho bado kimeshikilia kuwa Raila Odinga hawezi kuachwa nyuma katika siasa za nchi na kuwepo kwake katika muungano huo kutasaidia kuongeza umaarufu wa muungano huo. Hata hivyo, duru zimearifu K24 TV kuwa muungano huo huenda ukakosa kutangaza nani atakayebeba bendera ya muungano huo hadi pale watakapokubaliana. Martin Opio, K24 TV.